Joto la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limeanza kufukuta huku likiibua swali: nani kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu atapitishwa kuipeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi hiyo. Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara ameshaonyesha kusudio la kuwania wadhifa huo na tayari ameshamwandikia barua Katibu Mkuu John Mnyika kuonyesha nia yake. Sio siri tena nia yake hiyo ameiweka wazi hata katika mahojiano mbalimbali aliyofanya katika vyombo vya habari akisema amemwandikia Mnyika barua ya nia ya kugombea urais wa mwaka 2025 na nia ya kuwania nafasi aliyonayo sasa ndani ya chama hicho. Mnyika amethibitishia Mwananchi kwamba tayari barua ya Lissu imemfikia na itafuata taratibu za chama. Katika barua ya Lissu ameonyesha nia pia ya kuitetea nafasi yake ya umakamu mwenyekiti kwenye uchaguzi ujao. Wakati mambo yakiwa hadharani kwa upande wa Lissu, taarifa ambazo Mwananchi linazo kutoka ndani ya chama hicho, Mbowe ambaye ndiye mwenyekiti wa Chadema anatajwa kuwania tena urais mwakani. Licha ya kukaa kimya na hata alipoulizwa na Mwananchi mara kadhaa hakujibu, lakini duru za siasa zinaeleza naye ni miongoni mwa wanaoweza kukata tiketi ya kuomba ridhaa ya Chadema kuwania kiti cha urais. Mwananchi linazo taarifa za ndani kuwa Mbowe anajitosa kuwania nafasi hiyo, na tayari Lissu mara kadhaa amekuwa akisema ikitokea nafasi hiyo anayokusudia kuwania Mbowe ataitaka basi atamwachia. Mjumbe mwingine wa kamati alisema jambo linalowatofautisha wawili hao ni rasilimali fedha. Mwamba Mbowe ana fedha bwana, haitakuwa jambo gumu. Fikiria operation ya kurusha chopa na magari, anatoa fedha zake mwenyewe. Halitokuwa jambo jipya kwa yeyote kati yao kuwania urais. Kwa nyakati tofauti walishawahi kushiriki kinyang'anyiro hicho. Mbowe katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 Mbowe alipata kura 668,756 akishika nafasi ya tatu dhidi ya kura 9,123,952 za mshindi wa kiti hicho aliyekuwa mgombea wa CCM Jakaya Kikwete. Nafasi ya pili ilishikwa na Profesa Ibrahim Lipumba wa chama cha Wananchi CUF aliyepata kura 1,327,125. Wakati wa Lissu nao mambo yalikuwa hivyo hivyo, aliukosa urais kwa kupata kura 1,933,271 akishika nafasi ya pili dhidi ya mgombea wa CCM John Magufuli aliyetetea wadhifa huo kwa kura 12,516,252 sawa na asilimia 84. Hata hivyo, wagombea wote hawana historia ya kushiriki au kufanya siasa nje ya Chadema. Wote walisikika wakiwa upinzani na umaarufu wao wa kisiasa umetokana na chama hicho. Katika historia ya Chadema haikuwahi kurudia kumsimamisha mgombea aliyeshiriki kinyang'anyiro hicho, jambo linaloibua swali, je, mwakani kitamrejesha aliyewahi kushindwa nafasi hiyo? Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa habari kamili.